Ya, tafadhali usisahau kubonyeza button nyekundu iliyoandikwa subscribe pia na kuturn on notification ili uwe mtu wa kwanza kabisa kuzipata zile update kali, video kali na mambo yote yanayotendi mitandaoni na kumake headline. Ni kwenye channel yako pendwa siku zote ya Masesyo TV ndo nakuletea update kali, video kali na mambo yote yanayomake headline na kutendi. Pia usisahau kunifollow katika mitandao ya kijamii kama Instagram, Facebook pia na Twitter. Natumia jina moja tu, yani Masesi_96, na utanipata chapu kwa haraka, na ukinifollow kule utakuwa umetisha ile mbaya ile kinoma noma. Na leo nimekujia na habari ya T.I.D Mnyama. T.I.D tunajua kama kawaida ni mkongwe wa game la Bongo Flava. Ya mkali wa ngoma za Nyota Yangu na Zeze, namuongelea T.I.D Mnyama. Leo asubuhi amesubutu kuposti kwenye IG yake au Instagram yake akionyesha kuwa amepigwa na akidai kuwa amevamiwa na majambazi katika purukushani za 1 2 3, na kama tunavyoona picha zinavyopita hapo ya T.I.D Mnyama alisubutu kuandika maneno yake kwenye Instagram yake akisema, washambo bwana, wakiona tu unasikika wanaamua kukupiga hivi. It is too sad. Jambazi anaweza kukufanyia chochote sababu yeye jambazi ni yuko na back up za kijambazi, revenge of the ninja. Yani T.I.D Mnyama au T.I.D Mziki akiongea kwamba majambazi walimvamia, na kama tunavyojua T.I.D Mnyama ana bifu na moja ya msanii wenzake mkongwe ambaye anafahamika kwa jina la QChilla. QChilla tumeona waliletana mazongo au mambo ya ajabu ajabu, na sijui nani atakuwa alimvamia. Na endelea kukaa hapa ili upate update kali, video kali kuhusiana na mnyama T.I.D. Ya, na comment zilikuwa nyingi pale chini kwenye post ya T.I.D Mnyama. Mtu wa kwanza alikuwa ni Professor J akisema da, pole sana mdogo wangu T.I.D Mnyama. Alifuata Zelao Zela kukomesha Country Boy Country Wiz alisema du, pole sana mzee Warioba, hii ni danger sana du. Ni maneno hayo ya Country Boy Mnyama. Na alifuata Sudi Brown. Sudi Brown alisema da, Kino miamba mingi, halafu anasema wo wanaume wa Kinondoni ni legevu legevu. Haya ndo mambo ya wanakupiga alafu wanasepa, ona walichokufanya mzee Kigogo. T.I.D Mnyama. Madi Ali naye alitokea chini alisema we Billnass ulikuwa wapi mpaka wanamuumiza mnyama? Ya, tunajua Billnass ametokea kwenye mikono ya T.I.D Mnyama, na yani Madi Ali amemkejeli Billnass alisema ulikuwa wapi wanapompiga mzee mwenzako T.I.D Mnyama. Petit Mani wa kuache anayemiliki Rooftop Gang alisema pole sana Warioba, nipende kukwambia tu asante na.